Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, upo nami Hano Doti kwenye kipindi chetu cha maisha na muziki. Bwana, tupo studio. Tupo studio na tupo na producer mkali ambaye anasumbua. Oya mzee, vipi?
Salama.
Naitwaje mzee?
Eagle Beat Boy.
Eagle Beat Boy. Una miaka gani kwenye industry ya muziki?
Ya 3 years.
Miaka 3.
Yes, 3.
Oya mzee, ili upate beat kali, project kali, ni kitu gani ndo kinafanya hivyo? Ni idadi ya vifaa, maybe vifaa vya milioni 50, 100 au kitu gani?
Hapana, ya ni creativity ya ule producer, kwa sababu quality inatoka kwa mtu. Vile vifaa vinasaidia tu kutekeleza yale mambo ambayo katika kichwa. Kwa hiyo tunatoa kwenye kichwa tunahamisha kwenye vifaa.
Ukiongea creativity kidogo naleta ukakasi, maana wapo watu pia watu waelewa.
Creativity ni ubunifu, ubunifu wa makina zaidi.
Ubunifu.
Yes, kwamba mtu anawaza anaumiza kichwa ili afanye kitu kikubwa.
Okay. Na ikitokea tunatoa namba kwa producers, unachukua namba gani?
Mimi hayo mambo ya namba ndio huwa siyaongea kwa sababu kuleta taharuki, watu waongeli na lile
Mzee Eagle, wapo producers wanasemaga hii ni number 1, number 2, number 3. Sa kauli kama hiyo kwa upande wako unaisikiaje?
Hawa.
Maana wewe unasema na issue za namba hutaki.
Okay. Katika dunia sidhani kama kuna mtu anaweza kuongea neno namba 1, kwa maana sote leo unaweza ukawa ukali ukaja mwingine akakufunika pia, so haina haja kusema namba 1. It can't be, kwa sababu wao utakuwa creative all the time. Hapana.
Hivi ni ngoma gani ambayo ushawahi kuiproduce wewe na ikawa kali sana ikasumbua toka umeanza kazi?
Of course, zipo nyimbo nyingi lakini lazima utaje moja.
Yes.
Moja.
Yeah.
Na hiyo ilikuwa nyimbo fulani hivi inaitwa Omalicha.
Omalicha.
Yeah.
Imeimbwa na nani?
Msanii mmoja anaitwa Laji. So imefanyika hapa hapa.
Imefanyika hapa.
Yes.
Msanii mwenyewe anaitwa Laji.
Yeah.
Nyimbo Omalicha.
Yeah.
Vizuri sana mzee. Msanii akija na ngoma mbovu studio, unamwambia hii ngoma mbovu turudi home kaandika au tuandike, au unafanya ile ya kuchukua hela, unaacha tu afu unachukua hela?
Okay, hii ni business na if we talk of business tunapaswa kuwa na seriousness katika kazi. Ni kwamba mtu akija ni kama vile kwa doctor, sio mtu mwamakie, hakuna unachokifanya, ila ukishaona madhaifu na tatizo, basi wewe unatakiwa kushughulika, kwa sababu hii ni kazi yako, ifo uboreshe ngambo zote zile, sio kwa sababu mtu ameshakuja vibaya ndio useme kwamba siwezi kufanya kazi kama hii.
Okay.
Hapana.
Kwa msanii akija na kazi mbovu namwambia oya, fanya tena bado.
Ya, fanya tena na mtengeneza, kwa maana maproducer huwa wanatengeneza wasanii.
Vizuri sana. Eagle Beat Boy. Challenges gani ambazo unapitia kwenye industry ya muziki hapa Malawi kambini?
Ya, challenge zipo nyingi sana. Ya, ukiangalia kipaji kama kipaji, okay, tunajituma sana kufanya kazi, lakini tunafanya kazi kwa kusaidiana. Kisha sema kusaidiana, utakuwa umeelewa na maanisha nini.
Ya zile za kupunguza maybe bei na kwa vitu kama hivyo.
Yeah, so tunasaidiana kwa kuona hali ya kambi jinsi ilivyo, basi yes, let's do that.
Na tukiongelea industry ya muziki hapa kambini Dzaleka, unapata picha gani kwa upande wako?
Kwa hiyo music industry sasa hivi kuhusu muziki hapa Dzaleka, naona wasanii wanaanza kujitambua sasa. Naona kazi zinakuwa nyingi na wengine wanafanya hit ambazo zinaenda kabisa viral, zinaenda kimataifa.
Yes.
Yes.
Vizuri sana.
So muziki umekuwa na ukubwa kuliko zamani.
J Dala wiki mbili zilizopita ameachia video ya Piskali.
Haya. Yes.
And then wiki moja kisha kuachia video akaanza kupromote nyimbo nyingine tena. Kwa upande wako umeona amefeli kibiashara au kuna kitu gani kwa upande wako?
Okay, yule kwanza amewaza vizuri sana kwa sababu msanii ambaye anajua nini maana ya biashara, soko la muziki anataka kuliteka. Amefanya kitu kizuri kwa maana yeye tayari alishaandikisha jina na ile nyimbo ambayo ametoa yeye, sidhani kama kuna nyimbo ambayo atakayotoa kwa muda mchache na uzimu ule wimbo, hata kama utaiti kiasi gani, so still ile nyimbo itakuwa na nafasi yake tu. So anafanya vile kwa sababu ya nyimbo zingine zipokelewe vyema, so anajua nini maana ya kufanya muziki.
Vizuri sana. Ikitokea imetolewa kauli ya kuua style moja ya muziki, maybe amapiano, afrobeat, rumba, bongo flava, singeli, kwa upande wako una choose ipi hapo?
Mm. Okay, kwanza zote ni za Afrika, na lakini nikiangalia kwa sasa hivi watu huko lilemaa sana na mapiano. So ukiangalia vizuri amapiano ni ya nchi moja, si kwa ajili ya Afrika mzima. Kwa hiyo ndio ambayo tunapaswa kwanza tu, naweza nikaua kwanza hivi, sio kama naichukia, lakini naweza kwa sababu naona wengi wamesahau kwamba kuna Afrobeat, kuna singeli, kuna rumba, so zipo nyingi sana, lakini watu wameshajituma wote ni kwa amapiano, so wanakuwa kama vile Ni nchi moja ndio wanainua, wakati Afrika tunapaswa tuinuliwe sote.
Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, Eagle Beats anakuambia eti kwa upande wake yeye anapoteza mapiano. Ulikuwa nami Hano Dot kwenye kipindi chetu cha maisha na muziki. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare na watu wengine pia ili upate update nyingi. Next time.